Akaingia katika bustani yake na hali ya kuwa amejidhulumu nafsi yake katika kufanya maasi. Akasema nini? Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, akasema sidhani kwamba hili bustani langu litapotea ama litaungua ama litafanya nini. Halafu hakukomea hapo, bali akasema wama adhunnu saata qaima, wala sidhani kwamba kiyama kitasimama. Yani maana yake ameondoa hiyo fikra katika kichwa chake, ameondoa hiyo imani katika ubongo wake au katika moyo wake kwamba kuna kiyama kitafika. Akasema nini? Wama adhunnu saata qaima wala irudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Na akasema na lau kama hicho kiyama kitasimama, basi nitapata mazuri zaidi ya haya niliyopata hapa duniani. Kama vile wanavyosema Waswahili, siku njema inaonekana asubuhi. Na yeye alikuwa akijidanganya namna hiyo. Na hii ni makosa kwa mu'min au kwa Muislamu kujidanganya namna hiyo, bila ya kufanya ibada, bila ya kufanya bidii hapa duniani, kujitolea kwa ajili ya Allah, huwezi kutarajia mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akaendelea akisema kuhusu hii maana ya raja, akasema kwa wale ambao tumewazungumza katika hii aya, innal ladhina amanu walladhina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah, hao ndio watatarajia rehma ya Allah. Akasema arraja bihaulai aliqu, kutarajia kwa watu kama hawa waliofanya bidii kwa ajili ya Allah ndio inaenda sawa, ndio maana yake inaingia sawa sawa. Lianna thawaba al-akhirah ajrun wa jazaa'un ala al-a'mal, kwa sababu yale malipo ya akhira au thawabu za akhira ni yale malipo kwa ajili ya zile amal tulizozifanya hapa duniani. Faqad qala Allahu ta'ala, kwani amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya nyingine katika suratu Ali Imran, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, hakika mutalipwa malipo yenu kwa ukamilifu siku ya Kiyama. Sasa ikiwa wewe huna imani kwamba kuna siku ya Kiyama, alafu watarajia upate mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu, inaingia akilini kweli hiyo? Kwa hivyo ni lazima, madamu tumeamua kuwa Waislamu na tunataka kuwa na imani, lazima tuamini kwamba kuna siku ya Kiyama na kuna malipo. Tukiamini hivyo ndio tutaweza kujitolea ili kufanya ibada hapa duniani, ili kesho twende tukavune thawabu na ujira mzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala isituchukue sisi ghurur za shaitani au ghurur za kidunia. Usidanganywe na dunia. Madamu Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe, akakupatia neema ya mali, akakupatia neema ya siha, akakupatia neema ya watoto, basi ukajichukulia kwamba madamu mimi Mwenyezi Mungu amenipatia neema kama hizi, basi mimi nitakuwa ni mwenye kufaulu kesho akhira. Ujue huo ni mtihani uliopewa hapa duniani, kwa sababu kupewa mali ni mtihani, kupewa ufukara ni mtihani, kupewa siha ni mtihani, kupokonya siha ni mtihani, kupewa watoto ni mtihani, na kupokonywa watoto ni mtihani. Kwa hivyo vovote vile utakavyokuwa hapa duniani, ujue wewe uko katika mtihani. Sasa Mwenyezi Mungu yuwakuangalia, je, utafaulu au utafeli? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المتعالي عن المشاركة والمشاكلة لسائر البشر، وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المعتبر. عباد الله, ndugu zangu Waislamu, kwa vile tuko katika misimu ya sikukuu za kikafiri Itakuwa si vyema kama hatutopeana nasaha kwa ajili ya sikukuu kama hizi, bali haitakaniwi kuziita sikukuu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu ameshawachagulia nyinyi sikukuu, tukaekewa Eidul Fitri na Eidul Adha. Kwa hivyo madamu sisi ni Waislamu, hatufai kusherehekea sikukuu nyingine zozote, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza mtume wake na akambainishia, kama vile alivyokwenda katika mji wa Madina akawaona Aus na Khazraj wakisherehekea siku mbili zao za sikukuu, akawaambia Allah Subhanahu wa Ta'ala amewabadilishia siku mbili hizo katika siku mbili ambazo ni bora kuliko hizo. Ndio akawaambia kwamba Mwenyezi Mungu amewapatia Eidul Fitri wa Eidul Adha. Kwa hivyo kama wewe ni Muislamu, jitenge na sikukuu zote ambazo si za Uislamu, na haswa ikiwa ni za makafiri. Tuangalie baadhi ya aya katika Suratu Maryam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha na kuonyesha kwamba sikukuu kama hizi hazifai kwa Waislamu kuzisherekea. Kwa sababu gani? Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Asema Allah kwamba hao makafiri walisema kwamba Mwenyezi Mungu amejichagulia mtoto. Hakika wajue kwamba hao wanaosema hivyo wamesema jambo ambalo linamchukiza Allah zaidi. Kwa sababu gani? Takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda, zinakaribia mbingu kupasuka na vile vile ardhi kupasuka na watu kudidimia ndani na milima kuanguka. Kwa sababu gani? Andau lirrahmani walada, kwa sababu wanadai kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Wama yambaghi lirrahmani an yattakhidha walada, na haimpasi Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto, kwa sababu yeye ni mmoja, wala hakuzaa wala hakuzaliwa, na vile vile hana mke. Kwa hivyo mtu kama huyo ama Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mtoto, kwa sababu hatuwezi kumfananisha Allah na sisi wanadamu. Kwa hivyo hizi ni sikukuu ambazo hazituhusu sisi Waislamu. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia, akatuambia, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajifananisha na watu basi na yeye atakuwa miongoni mwao. Kwa hivyo jijue ndugu yangu Muislamu, kama wewe utasherehekea sikukuu kama hizi, kama sikosei ni siku moja tu imebakia katika kuingia sikukuu zao. Kwa hivyo utakuwa miongoni mwao, na siku zote yule mtu ambaye atakuwa miongoni mwa watu atafufuliwa na wao siku ya Kiyama. Sasa jiulize, kama wewe utafufuliwa pamoja na makafiri, wewe utakuwa mtu wa wapi? واعلموا أن الله تعالى صلى على نبيه قديما فقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما تنبيها لكم وتعليما وتشريفا لقدر نبيه وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض عن الأربعة الخلفاء السادة الحنفاء وأئمتنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب أسد الله الغالب وغيرهم من الآل والأصحاب وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعلى وانصر كلمة الحق والإيمان. اللهم اجعل خير زماننا آخره وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم لقائك. وارفع مكتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم اصلح أحوالنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يغفر لي ولكم وللمسلمين أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.